Muda wa dua sasa umekwisha. Kama unavyoona giza limeshaingia. Sasa ni safari ya kuelekea Muzdalifa.
Tutapiga sehemu moja ambayo ni ile ya Kubra mawe 7, na tutatafuta sehemu ambayo tunaona ishara tutafaa tushikie, tutaswali maghrib na ishai, na ni vyema kupumzika kulala
Hii ndiyo Muzdalifa. Msongamano wa watu kama kawaida, lakini kumbuka hapa malazi ni kulala chini, na hapa ndipo utakapojua ukubwa wa Mwenyezi Mungu.
ili kesho inshallah tuamke na nashat.
Huwezi fahamu huyu ni tajiri anamiliki kiasi gani, na huyu ni tajiri wa hali ya kati, na huyu ni maskini wa kawaida. Wote wanalala chini. Hii ni kuonyesha ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa ni mahujaji wamelala chini. Wengine wanaona hapana, ni lazima tukalale katika mipaka ya Muzdalifa na Mina ili alfajiri kuwahi kutupa mawe kule Jamarat kabla ya msongamano. Hapa ndiyo Jamarat. Nadhani unayaona mandhari ya kisasa kabisa. Hakuna kukanyagana kama ilivyokuwa zamani, bali unatupa mawe kwa raha tu, kama unavyojionea njia zilivyokuwa nyingi. Na humu ndani kuna vipoza joto, yani AC. Hii ni siku ya kwanza ya kutupa mawe Jamarat. Kutupa mawe 7 katika nguzo kubwa au Jamarat Akaba. Baada ya hapo mahujaji hurudi tena Mina kwa ajili ya kupumzika pamoja na kulala, lakini pamoja na maandalizi kwa ajili ya kutupa tena mawe siku ya pili. Lakini kwa wale watakaotaka kuwahi kufanya tawafu ifadha, yani tawafu ya nguzo, wanaruhusiwa kufanya hivyo, lakini hawataruhusiwa kulala Makka, bali watarudi Mina kwa ajili ya kumaliza kutupa mawe siku ya pili, siku ya tatu hadi siku ya nne. Hali ya usafiri ni ngumu, bora utembee kwa miguu kuliko msongamano wa magari uliopo. Hebu jionee. Huo mnara unaowakataa ni ishara kuwa hii ni siku ya Idi. Siku ya pili mahujaji wanaenda tena Jamarat kwa ajili ya kutupa tena mawe, lakini sasa ni nguzo zote tatu badala ya moja. Kila moja katika nguzo tatu zitatupwa mawe 21. Kumbuka, watu hawakuruhusiwa kulala Makka, bali wote hata wale waliokwenda kufanya tawafu ifadha wanarudi tena Mina kwa ajili ya kulala. Na hapa shetani anapigwa mawe.
Huu sio uwanja wa mpira, bali ni jukwaa la kumkokoa shetani. Hii inaitwa Jamal Aqaba.
Hiki ni kituo kwa watu waliopotea. Na kupotea kwa wageni ni jambo la kawaida. Na hiki ni kituo cha ramani kukuonyesha unapoishi. Na pia hiki ni kituo cha afya. Na hili pia limewekwa maalum kwa kuwa yawezekana ukapata homa, na ikumbuke kwamba katika maeneo haya mawili au miji hii miwili kuna homa kali sana huwa inatokea kipindi cha hija. Baada ya kumaliza kutupa mawe kwa siku 3 au 4, sasa mahujaji wanarudi mjini Makka makundi kwa makundi. Kumbuka hapa usafiri ni ghali sana kipindi hichi, kwa kuwa kila mmoja anaona ni wakati wa biashara au wakati wa mavuno. Na hili lilitushangaza hata baada ya kukodi teksi moja, na tukamuuliza dereva teksi, je, umewahi kuhiji? Akasema hivi sasa ana miaka 39 na hajawahi kuhiji, kwani kila wakati wa hija unakuwa ndo wakati wa biashara. Hivi sasa kama unavyojionea, watu wakitembea kwa miguu, watu wakipanda pikipiki, watu wakipanda mabasi. Ni bora utembee kwa miguu, kwani foleni ni kubwa sana.